Tusome katika kitabu cha Mwanzo 28. Ni kuhusu Yakobo na safari yake. Basi Isaki akamwita Yakobo, akambariki na akamwamuru akisema, usioe mwanamke wa Kikaanani, nenda mara moja mpaka Padan Aramu, kwenye nyumba ya Bethueli baba wa mama yako, uchukue mke kati ya binti za Labani ambaye ni ndugu wa mama yako. Mungu Mwenyezi na akubariki uwe na uzao, uongezeke idadi yako, upate kuwa jamii kubwa ya watu. Na akupe wewe na uzao wako baraka aliyopewa Abrahamu, upate kumiliki nchi unayoishi sasa kama mgeni, nchi ambayo Mungu alimpa Abrahamu. Kisha Isaki akamwaga Yakobo, naye akaenda Padan Aramu kwa Labani mwana wa Bethueli Mwaramu, ndugu wa Rebeka aliyekuwa mama wa Yakobo na Esau. Sasa mji huu wa Padan Aramu ulikuwa ni mbali sana na mahali walipokuwa wanaishi Yakobo na Esau. Sasa Esau akajua kuwa Isaki amembariki Yakobo na kumtuma kwenda Padan Aramu ili achukue mke huko, na kwamba alipombariki alimwamuru akisema, usioe mke katika binti za Wakaanani. Tena kwamba Yakobo amewatii baba yake na mama yake, naye amekwenda Padan Aramu. Esau akatambua jinsi ambavyo baba yake Isaki anavyowachukia binti za Wakaanani. Ndipo Esau akaenda kwa Ishmaeli. Akaenda kwa Ishmaeli akamuoa Mahalati ndugu wa Nebayothi na binti wa Ishmaeli mwana wa Abrahamu, kuongezea wale wake wengine aliokuwa nao. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Alipofika mahali fulani akalala hapo kwa sababu jua lilikuwa limetua. Akachukua jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akajinyosha akalala usingizi, yani akauchukua kuwa mto. Akaota ndoto ambayo aliona ngazi imesimamishwa juu ya ardhi, ncha yake ikiwa imefika mbinguni, na malaika wa Mungu wakawa wakipanda na kushuka juu yake. Juu yake alisimama Bwana akasema, mimi ni Bwana Mungu wa baba yako Abrahamu na Mungu wa Isaki. Nchi ambayo umelala juu yake nitakupa wewe na uzao wako. Uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki, kaskazini na kusini. Kupitia wewe na uzao wako mataifa yote ya duniani yatabarikiwa. Niko pamoja nawe, nami nitakulinda kila uendako, na nitakurudisha katika nchi hii. Sitakuacha mpaka nitakapofanya hayo niliyokuahidi. Yakobo aliamka kutoka usingizi, akawaza, hakika Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Kwa hiyo akaogopa, akasema, mahali hapa panaitisha kama nini? Pole, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ndipo nyumba ya Mungu ilipo. Hili ndili lango la mbinguni. Asubuhi yake na mapema Yakobo akalichukua lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Mahali pale akapaita Betheli, ingawa mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Kisha Yakobo akaweka nadhiri akisema, kama Mungu akiwa pamoja nami na kunilinda katika safari niendayo, akinipa chakula nile na nguo nivae, na nirudi salama nyumbani kwa baba yangu, hapo ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Nalo jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika yote utakayonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Mungu alibariki neno lake na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya neno lako ambalo halibadiliki, lina ukweli wote tunaohitaji kujua katika maisha haya. Tunapokuja mbele yako mchana huu wa leo, tunakuomba utuongoze katika neno lako. Neno lako lipate kuja katika mioyo yetu kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu, ambaye pasipo yeye hatuna tumaini la kwamba tutabadilika. Hatuna tumaini la kwamba Yesu Kristo atapatikana, ataonekana ndani yetu. Tunakuomba Mungu wetu ufanye kazi, kwa vile mkono wako si mfupi usiweze kuokoa. Wasaidie wale ambao pengine hawajapata kukujua wewe, wapate kukujua wewe leo kupitia kwa nguvu yako, kupitia kwa neno lako. Nasi tunakuomba ya kwamba utukufu wote ukurudia wewe, na ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Maswali yanayovutia akili za watoto huwa yanatufanya tucheke, kwa sababu wanasumbuliwa na mambo ambayo hayatusumbui sisi. Wiki hii mwanzo mwanzo niliulizwa swali na mzaliwa wetu wa kwanza, akauliza hivi: ili kufika mbinguni, je, ni lazima mtu asafiri mbali zaidi kuliko anga? Na sababu yake ya kuuliza swali hili ilikuwa kwamba katika shule alikuwa anajifunza kuhusu anga, kuhusu sayari, kuhusu vimondo, kuhusu nyota, zile zote ambazo zinaonekana wakati wa usiku. Na pia tulikuwa tumeona wiki hii ya kwamba kuna bilionea ambaye alisafiri angani, akatoka kwenye roketi yake, alikuwa anatembea tu angani. Sijui kama kuna mmoja aliyemwona pengine kwa runinga. Sasa kuna maswali kama haya: ni lazima kama ni kufika mbinguni ya kwamba tupite kwanza angani, alafu baada ya anga kuna nini? Na yule pengine ambaye yuko angani anatoka kwenye roketi yake anatembea tembea angani, je, yule ni karibu na Mungu kutuliko sisi ambao tuko hapa duniani? Inasemekana ya kwamba roketi yao ya anga ilipanda hadi mwinuko wa kilomita 1400 ya kwenda juu, mbali sana. Lakini swali ni je, walipopanda hivyo walikuwa karibu zaidi na Mungu kutuliko sisi tulio duniani, ama hakuna tofauti yoyote? Kuna hatari katika kukosa kumwelewa Mungu. Swali mojawapo ambalo linasumbua watu ni kwamba Mungu yuko wapi? Yuko wapi? Leo yuko wapi? Yuko mbali ama yuko karibu? Nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja jana, aliulizwa na mwalimu wake, je, Mungu ni mbali ama yu karibu? Akakosa kujibu, maana hakuweza kueleza. Yuko kila mahali, anaweza kuwa hapa pamoja na pengine. Katika Zaburi 139 tunaambiwa kuhusu Mungu ya kwamba Hatuwezi kutoka katika uwepo wake. Akauliza swali hili: niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama nikienda juu mbinguni, wewe uko huko. Nikifanya vilindi kuwa kitanda changu, wewe uko huko. Yuko mbinguni, yuko chini duniani, yuko chini ya ardhi. Yaani hakuna sehemu yoyote ambayo unaweza kuenda na kusema Mungu hayuko hapa. Na hilo linatusaidia katika maisha yetu. Lingemsaidia pia na Yona wakati alipojaribu kumkimbia Mungu. Alipoambiwa aende mahali fulani, akakosa kutii, akakimbia kana kwamba Mungu hawezi kumwona. Lakini mwenye kutunga Zaburi ambaye ni Daudi alielewa hicho kitu, ya kwamba haijalishi nitaenda wapi, haijalishi nitapanda juu kiasi gani, yuko. Haijalishi nitaenda chini kiasi gani, yuko bado. Siwezi kumhepa Mungu kwa njia yoyote. Mungu anaweza kuona kila kitu kwa sababu yuko kila mahali. Huwa katika theolojia tunaita ukubwa wa Mungu. Ukubwa wa Mungu ni kile ambacho kinafanya watu watetemeke. Nakumbuka wakati watu wa hasa wa Agano la Kale, lakini sio wao peke yao, hata Yohana katika Agano Jipya tutamwangalia pia, walipokutana na Mungu kwa njia moja au nyingine, walitetemeka kwa sababu walielewa kitu kimoja, ya kwamba Mungu ni mkuu kuniliko mimi, tena sana. Wakati Mose alipokutana na Mungu, tunaambiwa alimwomba Mungu amuonyeshe utukufu wake. Tunaweza kuona ya kwamba ni hamu nzuri ya kuona utukufu wa Mungu, lakini Bwana akamwambia, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina langu Bwana mbele ya uso wako. Nitamrehemu yeye nimrehemuye, na pia nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Lakini Mungu akasema, hutaweza kuona uso wangu, kwa kuwa hakuna mtu yeyote awezaye kuniona akaishi. Haikuwa tu swala la Musa, hawezi yeye kumwona Mungu. Bwana akasema hivi, hakuna mtu yeyote awezaye kuniona akaishi. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama uweponi mwa Mungu na kuishi. Angekufa mara moja. Ndio maana wazazi wake Gideoni walipokuwa na wasiwasi ya kwamba walimuona Mungu kwa njia moja, wakawa na hofu mkubwa, wakasema tutakufa kwa vile tumemwona Mungu. Watu wa Agano la Kale walielewa hilo, ya kwamba Mungu ni mkubwa sana waliko wao. Hata Yohana katika Agano Jipya alipoona katika mlango wa kwanza wa Ufunuo mstari wa 10 na kuendelea, siku ya Bwana nilikuwa katika Roho na nikasikia sauti kubwa kama baragumu nyuma yangu ikasema, andika kwenye kitabu haya yote unayoyaona, kisha uyapeleke kwa makanisa saba, yaani Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Ndipo nikageuka ili nione ni sauti ya nani iliyokuwa ikisema nami. Nilipogeuka nikaona vinara saba vya taa vya dhahabu, na katikati ya vile vinara vya taa alikuwamo mtu kama mwana wa Adamu, ambaye ni mwana wa Mungu, akiwa amevaa joho refu na mkanda wa dhahabu ukiwa umefungwa kifuani mwake. Alafu itikio lake, uso wake ulikuwa kama jua liking'aa kwa nguvu zake zote. Nilipomwona nilianguka miguuni pake kama aliyekufa. Yohana ambaye alimwona Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, alitembea naye kwa muda wa zaidi ya miaka 3. Anapomwona katika utukufu wake, anaanguka kama aliyekufa. Anaelewa, anaonyeshwa ya kwamba ana ukubwa kuniliko mimi, hawezi kulinganishwa na mimi. Mimi na Mungu ni vitu tofauti viwili. Kuna mambo kadhaa ambayo yanamfanya Mungu kuwa tofauti na sisi. Kwanza, asili yake. Asili yake haina makosa na pia haina mipaka. Ukimchukulia mtu duniani ambaye ni mwenye nguvu kuliko wote waliowahi kuishi kama Samson na kumlinganisha na Mungu, ni kama mdudu mdogo mbele yake, si kitu. Kwa kurusha tu kidole, Mungu anaweza kumalizana naye bila kusumbuliwa kwa njia yoyote. Mwenye nguvu zaidi hana chochote anaposimama mbele ya Mungu. Kuna mtu ambaye ana hekima kukuliko wewe ama kuliko wote waliowahi kuishi duniani, kama Solomoni. Tunaambiwa ya kwamba alikuwa mwenye hekima nyingi mpaka alipotoa maamuzi yake, maamuzi yake yote yalikuwa ya haki, lakini hawezi kulinganishwa na Mungu. Alikuwa na mipaka. Akilinganishwa na mwanadamu mwingine ni mwenye hekima, lakini akilinganishwa na Mungu hana hekima yoyote, ni upuuzi kwake yeye. Sasa katika asili yake ni mkubwa kutuliko, hata katika nguvu zake ni mkubwa kutuliko. Na hizo zote zinatufanya tumwone Mungu kuwa mbali, ni mbali kutoka kwetu. Sasa alipoulizwa yule jamaa, alipoulizwa swali, Mungu ni mbali ama yu karibu? Angejibu yuko mbali, kwa njia moja angekuwa sahihi, kwa sababu hatuwezi kulinganishwa naye. Hatumjui Mungu ambaye ana udhaifu, tuko mbali naye. Hatumjui Mungu ambaye ana mipaka, tuko mbali naye kwa njia hii. Kuna watu leo hata ni swala la aibu ya kwamba wanafanya hivyo hata makanisani. Wanaona ya kwamba wanaweza kumwamuru Mungu afanye kitu fulani, kana kwamba Mungu amekuwa kiumbe na wao wenyewe ni muumbaji. Hakuna njia yoyote ambayo ni rahisi zaidi ya kumkufuru Mungu kuliko kumwambia afanye kitu, kumlazimu, kujaribu kumlazimu Mungu kama anaweza kweli kulazimishwa na mwanadamu yeyote. Haiwezekani na ni kukufuru hata kujaribu kufanya hivyo. Ukichunguza Biblia yote, hautapata hata mtu mmoja kati ya wale wote wasiomwamini Mungu. Hautapata hata mmoja ambaye alikuwa tayari kumkufuru Mungu kwa njia hii, kumwamuru afanye kitu. Haamuriwi, ni Mungu. Hata yule nabii ambaye hakumcha Mungu, Balaamu, hakuthubutu kufanya hivyo. Alipoambiwa na yule mfalme kuwalaani watu wa Mungu, alijibu hivi, kwa sababu alijua nafasi yake na alijua uwezo wake. Akasema, nitawezaje kuwalaani hao ambao Mungu hajawalaani? Hamchi Mungu hata kidogo, lakini anasema hivi, sitaweza kumlaani yule ambaye hajalaaniwa na Mungu. Alielewa udogo wake. Nitawezaje kuwashtumu hao ambao Bwana hakuwashtumu? Mungu si mtu hata aseme uongo, wala yeye si mwanadamu hata ajute. Je, anasema kisha asitende? Je, anaahidi asitimize? Nimepokea agizo kubariki, amebariki nami siwezi kubadilisha. Ndiyo maneno ya mtu ambaye hakumhofu Mungu hata kidogo, hata kidogo. Hakumpenda Mungu, hakuwapenda watu wake, lakini alielewa kitu kimoja: mimi ni mdogo na Mungu ni mkubwa. Na kuna watu wengi leo hata makanisani ambao hawajatambua hata hilo la kwanza, jambo hili la kimsingi la imani ya kwamba Mungu ni mkubwa na halazimishwi na mtu yeyote mwingine. Ni mbali kutoka kwetu kwa njia hiyo. Tunafaa kuwa na mtazamo huu wa juu wa Mungu, tukikumbuka ya kwamba siku moja tutasimama mbele yake, na yule atakaye thubutu kusimama mbele yake baada ya kumwamuru Mungu katika maisha haya ataanguka, hatakuwa na la kusema. Mungu atakuwa na haja tu ya kumuuliza swali hili: ulithubutu kujaribu kunilazimisha kufanya kitu? Hatakuwa na la kusema hata kidogo. Sasa Mungu yuko mbali kwa njia hizo, lakini katika Biblia tunaonyeshwa katika sehemu mbalimbali ya kwamba imempendeza Mungu kuja karibu na watu wake kwa njia moja au nyingine. Na ukifanya uchunguzi wa Biblia yote na kujiuliza swali hili, ni watu wangapi ambao Mungu aliongea nao kupitia kwa njia moja au nyingine? Utapata ni wengi sana. Wakati yuko mbali nasi, lakini amependezwa kuwa karibu kwa njia mbalimbali. Katika sehemu tuliyosoma, ni nani aliyemjia nani? Kwani ni Yakobo aliyekuja kwa Mungu ama ni Mungu aliyekuja kwa Yakobo? Akaota ndoto ambayo aliona ngazi imesimamishwa juu ya ardhi, ncha yake ikiwa imefika mbinguni, na malaika wa Mungu akawa wakipanda na kushuka juu yake. Ndoto ilitoka wapi? Mungu. Ilimpendeza Mungu kujidhihirisha kwake Yakobo kupitia kwa njia hii. Kwa nini? Na yuko mbali, hahitaji, halazimiki, lakini amependezwa. Ndivyo tunavyoweza kusema, alipendezwa kujidhihirisha kwake Yakobo, na huwa amefanya hivyo tangu mwanzo. Si jambo la ajabu kwa wale wanaojua Biblia. Baada ya kutenda dhambi Adamu na Hawa, ni nani ambaye alianzisha mazungumzo kati yao tena? Kwani walimrudia Mungu na kusema pole, tulikukosea? La, walijificha kutoka kwake. Hawakutafuta kuwa na uhusiano naye tena. Ni Mungu akaja chini, akatembea bustani, akasema mko wapi? Alianzisha mazungumzo haya, lakini hakulazimika. Sasa licha ya ukubwa wake, amependezwa kuwa na uhusiano na watu, na kila mara katika maandiko tunakuta Mungu anaongea na huyu, anakuja kwa huyu, anamsaidia huyu, licha ya umbali wake.
Katika maagano yaliyowekwa katika Agano la Kale kati ya Mungu na watu, ni nani aliyeanzisha maagano haya? Ni mwanadamu aliyekwenda kwa Mungu na kusema, Mungu, nataka kuwa na agano nawe? La. Kila wakati ni Mungu kuanzisha. Abrahamu alipokuwa na miaka 99, Bwana akamtokea akamwambia. Umesikia hapo? Bwana akamtokea. Licha ya umbali wake akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ndimi Mungu Mwenyezi, enenda mbele zangu na uishi kwa unyofu, nami nitafanya agano langu kati yangu na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Mimi nitafanya, mimi nitaweka agano, mimi nitakufanyia. Abrahamu akaanguka kifudifudi, naye Mungu akamwambia, kwa upande wangu hili ndilo agano langu na wewe, wewe utakuwa baba wa mataifa mengi. Hata katika Agano Jipya linaloelezwa zaidi katika Yeremia 31, tugundue ni nani ambaye anaanzisha agano hili. Hili ndilo agano nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Baada ya dhambi zao zote, baada ya kufukuzwa kutoka mji wa Yerusalemu, Bwana akaja tena na kusema, nitafanya tena agano na nyumba ya Israeli. Wao ndio waliomkosea, yeye ndiye anayekuja kwao na kusema nitaweka tena agano. Ni Mungu ambaye amependezwa kuja karibu licha ya umbali wake. Nitaweka sheria yangu katika nia zao na kuiandika mioyoni mwao. Nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwetu sisi kumwelewa Mungu vizuri ni lazima tushikilie kweli hizo mbili zote, sio moja kati yao, zote mbili kwa pamoja, ya kwamba Mungu ni mkubwa sana kutuliko sisi, kiasi cha kwamba yuko mbali. Lakini pili, yuko tayari kuja karibu, hata kuwa na uhusiano nawe, na kwa njia hiyo yu karibu. Uhusiano huu ndio unaohitaji kuliko vitu vyote vingine, hasa watoto. Mnajua ya kwamba katika maisha yenu nini utakuwa na mambo mengi. Ukiwa nini mtoto, huwa huna mambo mengi, ni swala la kula, pengine kulala, kwenda shuleni. Mtakapokuwa watu wazima, basi shughuli zinaongezeka, majukumu yanaongezeka. Lakini uhusiano kati ya wewe na Mungu una umuhimu kuliko vitu vyote vingine. Ukiwa na uhusiano na Mungu na huna chochote kingine, afadhali kuliko yule mwenye vyote vingine na hana Mungu, kwa sababu yule mwingine atawezaje kusimama mbele yake siku ya mwisho na kutoa hesabu ya maisha yake? Yakobo katika ndoto yake aliona nini? Aliona ngazi kutoka chini kwenda juu. Mungu alikuwa anamuonyesha nini? Tunajua ya kwamba Mungu alikuwa anamuonyesha nini kwa sababu ya itikio lake. Anaelewa baada ya ndoto hii kitu ambacho alikuwa hajakielewa mwanzoni. Hakika Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
Alimuelewa Mungu kuwa kando, mbali, sisi viumbe, Mungu muumbaji. Alielewa hilo, na katika kuelewa hilo hakukosea, lakini kulikuwa na kitu kingine ambacho hakukijua, hakukielewa, ya kwamba Mungu anataka kuwa karibu, anatengeneza njia ambayo anaweza kuwa karibu na mwanadamu kwa njia ambayo hatuelewi. Hatuwezi kumwongeza mtu nini Mungu kitu chochote, lakini amependezwa na njia hiyo. Pengine katika maisha yako unaweza pitia hali ngumu na utashawishiwa kusema ya kwamba Mungu hayupo, hayupo hapa, hayupo katika hali hiyo niliyo nayo. Tayari ni uongo, ni shetani ambaye amesema hivyo. Mungu huwa anakuja karibu, na tena anatualika karibu, anatuambia tuje karibu, tuje kwake. Yakobo alielewa baada ya ndoto yake, Bwana yuko hapa. Kumbe nilimwona tu kuwa juu, lakini hata hapo yupo. Haijalishi nitaenda wapi, yuko bado. Hakuna mahali ambapo huwezi kumwomba Mungu. Hakuna mahali ambapo huwezi kutambua uwepo wake kwa njia ya roho yake. Mungu alimwonyesha ngazi. Ngazi tunaelewa kuwa ni njia ya kushuka kutoka juu hadi chini na kupanda kutoka chini kwenda juu. Na tunaambiwa katika ndoto yake walikuwepo malaika wanashuka na wanapanda zile ngazi. Wanaonyesha nini? Malaika tunajua ni wajumbe wa Mungu, wanamfanyia kazi kila wakati, wanawatumikia watu wake kwa sababu ya maagizo yake. Anawaambia waende mahali fulani, wanaenda. Sasa wengine wanashuka, alafu wengine wanapanda kwenda juu, wanarudi kwao. Lakini yote yanatoa picha moja ya kwamba Mungu ana shughuli na watu. Hajawaacha mwanadamu katika dhambi zake. Yuko tayari bado kuwa na uhusiano na mwanadamu. Hizo ngazi hatusikii chochote kuhusu zile ngazi mpaka Agano Jipya, ambapo tunaambiwa ya kwamba ngazi ilikuwa ni picha ya kitu fulani. Ni wakati ama ni katika siku za kwanza za huduma za Yesu Kristo, alikutana na Nathanieli ambaye alitaka kujua yeye ni nani. Akamuuliza Yesu ambaye alikuwa amesema tayari ya kwamba nakujua wewe. Alimuuliza, umenifahamu vipi? Yesu akamjibu, nilikuona ulipokuwa bado chini ya mtini, kabla hata Filipo hajakuita. Nathanieli akamwambia, Rabi, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mfalme wa Israeli. Yesu akamwambia, unaamini kwa kuwa nilikuambia nilikuona ulipokuwa bado uko chini ya mtini? Basi utaona mambo makuu zaidi kuliko hili. Alafu sikiliza hapa. Ndipo akawaambia, amin amin nawaambia ninyi mtaona mbingu ikafunguka na malaika wa Mungu wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kumaanisha nini? Mwana wa Adamu, yani Yesu Kristo, ni ile ngazi. Ile ngazi iliyoonyeshwa kwake Yakobo, ile njia ambayo mwanadamu anaweza kuwa na uhusiano na Mungu ni ile ile, ni Yesu Kristo.
Alisema yeye ni njia, kweli na uzima. Hakuna mtu ambaye anaweza kufika kwa Baba isipokuwa kupitia kwake. Yeye ndiye ngazi ambayo ni daraja kati ya mwanadamu na Mungu, ili kwamba ukitaka kuwa na uhusiano na Mungu ujue ya kwamba lazima nipite kwa ngazi hizi. Ngazi ambayo ni Yesu Kristo. Alisema mwenyewe, ni mimi. Wale malaika wanashuka na kupanda juu ya mimi. Mimi ndimi njia na uzima. Hakuna njia nyingine kubwa zaidi ambapo Mungu amekuwa karibu na mwanadamu. Tusisahau Yesu Kristo katika kufanya kazi ya ngazi akachukua hata mwili wa mwanadamu juu yake, akaishi kama mwanadamu hapa duniani. Hatuwezi tena kusema ya kwamba Mungu ni mbali, hajui udhaifu wetu. Alijua. Akaja Yesu Kristo katika mwili dhaifu kama tulionao, akateseka, akaelewa njaa ni nini, akaelewa kiu ni nini, akaelewa mateso ni nini, maumivu ni nini, hasara ni nini. Alielewa vyote, akawa tayari kuchukua mwili dhaifu wa mwanadamu ili awe ngazi itakayokuwa kati ya mwanadamu mwenye dhambi na Mungu aliye juu. Alifanya hivyo kwa lile lengo ambalo Baba amekuwa nalo tangu mwanzo, awe na uhusiano kati ya yeye na mwanadamu. Licha ya ukubwa wake ambao tunafaa kuamini na kushikilia ya kwamba ni mkubwa sana kutuliko sisi, lakini bado yuko tayari, anataka kuwa karibu. Ametengeneza njia ambayo kwayo mwanadamu anaweza hata kumfikia yeye na kuishi pamoja naye milele. Na njia hiyo, ngazi hii, ni Yesu Kristo ambaye anasimama kati ya Mungu ni mwanadamu mwenye dhambi na Mungu mtakatifu ambaye hawezi kuona dhambi bila kutoa hukumu. Yesu Kristo ndiye yeye aliyebeba hukumu ya wale wote wanaomwamini. Hakika Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Alipotambua Yakobo ya kwamba Mungu alitaka uhusiano naye, akafanya nini? Akasema, basi kama ni hivyo ya kwamba Mungu yuko tayari kuweka agano kati yeye na yangu, kama ni hivyo basi nitakuwa tayari kumtumikia katika maisha haya. Nitakuwa tayari kutoa sehemu ya 10 katika hali yake na kumuishia yeye ambaye ametafuta kuwa na uhusiano nami licha ya kwamba si stahili. Ndivyo alivyo Yesu Kristo, yuko tayari kupokea wenye dhambi na kuwasamehe na kuwafanya wafike mbinguni.